Tukiachana na hayo mtazamaji, hebu sasa tuangazie masuala ya usalama. Na wakazi wa eneo la Kapenguria Pokot Magharibi kule walivamia kituo cha polisi cha Makutano wakamchukua kwa lazima mshukiwa ujambazi aliyekuwa anazuiliwa na maafisa wa polisi na wakamuua. Haya yanajiri wakati Jaji Mkuu Martha Koome amemtaka naibu inspekta mkuu mpya wa polisi Douglas Kanja kukuza uhusiano bora kati ya polisi na Wakenya ili kuimarisha utendakazi wa idara hiyo. Ruth Sarmoi anatupa maelezo ya kina.
Kizaazaa kilishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Makutano baada ya wakazi wenye hasira kuvamia kituo hicho na kumpiga kitutu mshukiwa mmoja wa ujambazi aliyekuwa anasafirishwa kutoka kituo hicho kuelekea kingine.
Wananchi walishika mtu ambaye anasemekana ni suspect wa wizi wa pikipiki
Juhudi za polisi kuutawanya umati huo hazikufua dafu licha ya wao kutumia vitoza machozi na kufyatua risasi hewani. Maafisa watatu walijeruhiwa na umati huo wenye ghadhabu.
karibu 50 meters kutoka police station ya katika police post yetu ya Makutano. Walipiga mawe hiyo mtu hadi akafa.
Inadaiwa kwamba mshukiwa huyo alimuua mwanafunzi wa shule ya upili ya Pser na kuutupa mwili wake katika eneo la Cherang'ani siku chache zilizopita. Wakazi wa eneo hilo wanaeleza kwamba walichukua hatua hiyo kutokana na ongezeko la utovu wa usalama katika eneo hilo.
Sisi kama hata wa mama tunapotoka soko tunagongwa.
Polisi wameeleza kwamba wanafanya uchunguzi kuhusiana na kisa hiki kufuatia madai kwamba mshukiwa huyo ni mmoja wa wanachama wa genge la wahuni.
Wanasanya wakora toa Uganda kuja kutoa watoto hapa na kwenda Kitreni, watoto wanatolewa hapa wanapelekwa Uganda, wanaenda kuuawa.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria, huku polisi wakiomba wakazi kutochukua sheria mikononi mwao. Wakati huo huo, Jaji Mkuu Martha Koome ametaka naibu inspekta jenerali mpya wa polisi Douglas Kanja Kirosho na idara ya polisi kwa ujumla kukuza uhusiano wa karibu na umma. Alizungumza katika hafla ya kuapishwa kwake Kanja.
Unless we have the full cooperation by the police. Therefore, what we are doing now is to ensure that we have a system that links us with all the critical agents we work with.
Kuboreshwa kwa maslahi ya maafisa wa idara ya polisi ni mojawapo ya matarajio kutoka kwa kiongozi huyo mpya. Ruth Sarmui, NTV.